Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, 'cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Baada ya tetesi za kipindi kirefu kwamba ndoa ya Dogo Janja na Irene Uwoya imevunjika kitambo na Irene Uwoya kuonesha dalili zote kwamba tayari kishapata mwanaume mwingine, sasa ni zamu ya Dogo Janja kutuonesha upande wake. Na thanks kwa jamaa ambaye anaitwa Aristote ambaye ni jamaa anayemiliki saloon ambaye amekuwa akiwatengeneza nywele mastaa kibao akiwemo Irene mwenyewe. Ameshare picha na video zikionyesha Dogo Janja akiwa na mwanamke ambaye sasa hivi ndio inasemekana kwamba ndio mpenzi wake, na yeye anaitwa Linnah Ona. Ni mrembo ambaye makazi yake ni Arusha na anajiita kwamba ni CEO of Queen Linnah Toto Entertainment na vile vile MD at Home House of Jeans Arusha. Ni mfanyabiashara fulani. Sasa Aristote ameshare video ikionyesha Dogo Janja akitumbuiza katika kile kinachoonekana kama vile ni sherehe fulani, na katika moja ya video inamuonesha Dogo Janja akiperform akiwa na huyo Linnah wakifurahia kabisa, lakini pia mama yake Dogo Janja akiwa pamoja nao hapa, na inaonekana kwamba Linnah tayari ashakubalika na mama yake Dogo Janja. Na Aristote katika video hiyo ameandika Queen Linnah Toto akiwa na mama mkwe wake pamoja na Dogo Janja wanaenjoy. Mambo ni mengi, muda unatosha. Lakini pia katika video nyingine hiyo hiyo ambayo inamuonesha Dogo Janja akiperform na kuna wakati anamkumbatia mrembo wake, Aristote ameandika mtu na mke wake mtarajiwa Dogo Janja Queen Linnah Toto. Na hivyo tena katika picha nyingine inayomuonesha jamaa mwenyewe sasa Aristote akipiga selfie, alafu Linnah akimbusu shavuni Dogo Janja. Aristote ameandika Dogo Janja akiwa na mke wake Queen Linnah Toto, nilipopigwa na mshangao sasa, mambo ni mengi, muda unatosha. Jamaa ndo amevujisha hivyo kwamba tayari sasa hivi Dogo Janja yupo katika mikono ya mwanamke mwingine ambaye anaitwa Queen Linnah wa Arusha. Safi sana, hongera sana Dogo Janja, all the best katika mahusiano haya mapya. Una mtazamo gani kuhusiana na story hii? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.